Vipi, mbona hii message ulionitumia nashindwa kuielewa? Mambo gani? Yaani unakuwa kama unanitisha mimi au tena? Wewe kausha kuwa wewe, mbona unakuwa kama friji lako bovu?
Bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Mo Talent kio ili chafu zela kuchafua bwana, na kama ilivyo ada ukiniona mimi tu ujue kuna kimbembe na kuna mahala panaenda kunuka. Na leo bwana hapa kama ilivyo kawaida sipo mwenyewe, nipo na mwanangu sana bwana.
Ya Raymore kama kawaida. Mimi ni mtu wa kuforce bwana. Utake utafanya challenge, unataka utafanya challenge. Leo bwana tuko na mgeni hapa, lakini bila kusahau kwanza. Unajua hiki kitu muhimu tunasahau sana.
Kabisa.
Nyuma ya kamera amesimama mzee mwenyewe G Maker G Machine.
Mwanangu wa jana na siku zote.
Siku zote jamaa mmoja ambaye anajua sana. Lakini pia mtu ambaye ametusaidia kwenye swala lighting nini. Hawa jamaa wanajiita Aisha Collection. Sijajua wanauza uza vitu gani.
Ah, Aisha Collection, Aisha Collection.
Tutamtag hapo pia.
Sawa.
Okay, bwana leo tuko na mgeni wetu hapa anaitwa Karen. Yeye alishatuambia majanga yake, lakini leo tunataka sasa yeye awasimulie watazamaji wajue yanayomsibu. Mambo vipi Karen?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Du, umelia sana unaonekana. Pole.
Asante.
Okay, sisi ulituambia. Sawa. Sasa tunataka uambie tena watazamaji sasa nao wajue kitu gani kinakusibu na nini vitu kama hivyo. Unaona?
Nimekuja hapa. Niliona jana video kwa Zompa inamhusu dadangu Suzi na Shemu Abduli.
Okay.
So nimekuja hapa na mimi nimeona nije kukiri makosa yangu.
Ndio. Yaani makosa yako kwenye ile video au makosa yako?
No, sio kwenye video ile tu.
Kuwa free.
Kuwa free, usiogope.
We, sisi hapa hatuna viboko, hatuna nini. We, tuambie shida nini? Unachotaka kukiri hasa ni nini na una tatizo gani? Tunakusikiliza.
Ni kuhusu Shemu Abduli.
Shemu Abduli kafanya
Nina mimba ya Shemu Abduli.
Yaani una ujauzito wa shemu wako Abduli ambaye ndo mpenzi wa dada yako.
Ndio.
Huyu dada yako ni tumbo moja kabisa, ni kwamba Mama mmoja baba mmoja, ama imekuwaje dada vipi?
mama mmoja.
Ni tumbo moja, mama mmoja, baba mmoja.
Dada yako anajua?
Hajui.
Na ilikuwaje mpaka ukapata ujauzito wa shemu wako Abduli?
Sijui nielezaje.
Eleza hivyo hivyo, yani labda uanze kutuambia ili mlianza ku nini wanasema mlianza mahusiano ya kimapenzi lini?
Mahusiano yalianza lini?
Ilikuwaje mpaka ukaanza mahusiano na shemeji yako? Je, mlikutana tu njiani ukiwa hujui kama huyu ni shemeji yako? Mkapendana akakutongoza labda, ama yani utueleze imekuwaje kuwaje, maana kidogo kuna mkanganyiko kama ni shemeji yako, mume wa dada yako, baba mmoja mama mmoja, inakuwaje sasa wewe una ujauzito wake?
Kipindi nipo naishi na kwa dada, Shemu alikuwa ananisumbua sana. Ndio hapo tulipoanzisha mahusiano.
Alikuwa anakusumbua kana kwamba alikuwa anamtongoza au alikuwa afanya?
Anakusumbua kivipi kwamba
Ananitongoza. Dada akitoka ndio anatumia ile nafasi
Ya kukutongoza. Yeye afanya issue gani?
Dada anafanya biashara.
Dada yako. Okay. Dada yako hajawahi kujua kabisa hata siku moja au kuwashtukia hata?
Hapana.
Kwa hiyo umesema kipindi unakaa kwa dada yako, sasa hivi ukae kwa dada yako?
Kwa sasa hivi sikai kwa dada.
Sasa hivi unakaa wapi?
Kwa Azizi Ali.
Yaani kwa Azizi Ali unakaa kwa nani?
Shemu alikonipangia Shemu.
Kumbe Shemu kampangia.
Shemeji yako bwana Abduli nikakupangia au shemeji yako mwingine?
Shemu Abduli.
Usitetemeke sasa, usilie.
Ehe, sasa unajua bado hujanyooka.
Hajanyosha.
Story bado ina vitu vingi na miss.
Ndio.
Shemu alikuwa anakusumbua ndo mkaanza. Yaani kuna kitu fulani hivi mimi natamani Kusikia kwa undani story kwamba ilikuwaje, kipindi anakusumbua najua ulikuwa unamkatalia katalia, ikawaje mpaka labda ukamkubali, si ndio? Na ikawaje mpaka mkawa na mahusiano, yani mkaanza mpaka mkapeana mimba, mpaka wewe unatoka nyumbani kwa dada unaenda kukaa kwa Azizi Ali, ilikuwa vipi?
Mahusiano.
Dada ulimwambiaje? Je, dada pia anajua kama wewe una ujauzito? Na je, sasa hivi unajihusisha na nini haswa? Maana hatuelewi, yani hatujajua kipindi unakaa kwa dada pia ulikuwa unajihusisha na shughuli gani, si ndio?
Ndio.
Ya, kwa hiyo
Uelezea mashabiki, watazamaji pia waelewe pia.
tufafanulie fafanulie tu upate kujua, watazamaji wasiwe na maswali mengi, na pia sisi ujue sisi watazamaji hawapendi tunavyouliza uliza sana, wanapenda vitu vingi wasikie kutoka kwako.
Sio na maswali ya kuuliza. Ndio. Mtu ajielezee ya kwa hiyo tunaongea sana.
Tukiwa tunauliza hivyo wanasema tunaongea sana.
Sasa jitahidi kuelezea ili waelewe from the scratch mlianza vipi mpaka mwisho. Mpaka sasa leo umeamua kuconfess mwenyewe kuja hapa, sawa? Kuwa huru. Au umelazimishwa kuja kwamba kuconfess?
Hapana.
Basi elezea.
Au kuna mtu alikushauri kwamba wewe ulikuwa hutaki
Hapana.
Yeye akasema baada ya kuona ile nini kwa Zompa ile wameshoot challenge, si ndio?
kwa Zompa?
Mimi nimekuja kukiri. Kwanza mimi ni mwanafunzi wa chuo
Mwanafunzi wa chuo mwaka ngapi?
wa pili. Nilikuwa naishi kwa dada. Kwa hiyo dadangu ni mtu wa kusafiri. Kwa hiyo dada ilivyokuwa akisafiri, shemu alikuwa ananisumbua sana.
Lakini pia sorry kwanza, kwenye message aliniambia kwamba dada yake ni msusi, sio ni mtu wa kusukasuka, si ndio? Aliniambia
Ndiyo ndio maana nimesema ni mfanya biashara.
anakuwa anasafiri, si ndio?
Pia anasafiri.
Okay.
Okay. Sasa endelea na story.
Kwa hiyo
Dada akiondoka, shemu anakusumbua.
ilikuwa ni hivyo, ila mwisho wa siku ni shetani tu alinipitia, basi tukadate.
Kampenda shemeji yako. Unampenda?
Shetani tu alikupitia.
Ngoja kwanza, unampenda shemeji yako?
Hapana,
Haumpendi?
simpendi.
Mmefanya mara ngapi wewe na shemeji yako?
Umelala naye mara ngapi?
Swali gumu.
Swali gumu.
Ila sio mara moja.
Sio mara moja.
Yaani baada ya siku moja kutokea mkanogewa.
Si ndio?
Au ndo shetani alikupitia?
Tuliendeleza tu mahusiano, ishatokea mara moja, basi tukaamua tuendeleze kama mara 4 hivi, nikapata ujauzito.
Sasa kipindi hiko ulikuwa hujui kama ni unachokifanya sio sawa
Sio sahihi.
au ulilogwa?
Ngoja kwanza. Wewe una ujauzito wa shemeji yako ambaye ni Abduli. Nataka nijue kwa upande wa Abduli, yeye Abduli anasemaje kuhusu ujauzito?
Of course na swali zuri.
Anasemaje?
Na hilo ndo hasa limenileta pia.
Ndio nimekuleta. Anaukataa au?
Niseme anaukataa kwa sababu hadi leo hii hajibu meseji, ukimpigia hapokei, na kama kanitelekeza tu kwenye hicho chumba hicho nipangia.
Hatari kwa Abduli. Na Abduli ndio
Ajibu meseji, apokee simu. Kwa hiyo subiri. Kodi hapo alikulipia miezi mingapi?
Kalipa miezi 3.
Mitatu. Mpaka sasa tangia umehama umehamia mwezi wa ngapi?
Mimi nimehamia mwezi wa 11 hivi.
11, 12, mwezi wa kwanza, mwezi wa tatu kodi imeisha.
kodi imeisha. Kwa hiyo yani ina maana amelipa kodi ya matumizi ya toi.
Chuo unapata bumu.
Anapata ndio, lakini si unajua haitoshelezi.
Kwa sababu bumu hilo hilo ule. Du.
Anyways. Kwa sasa hapo cha kufanya
Dada yako anajua kama una ujauzito?
Dada hajui.
Na wakati unahama nyumbani, yani ulimwambiaje dada kama sasa unatoka nyumbani unaenda kupanga?
Dadangu sio mtu wa kufuatilia hivyo.
Ah, Kwa hiyo ulivyomwambia tu unaenda kupanga, akaona tu kawaida, labda umekuwa nini.
Si unajua wanachuo lazima wataka hostel, wataka nini, vitu kama hivyo.
Kumbe mke mwenzio. Mume anaenda kukupangia.
Sasa
Okay.
Issue ni kwamba huyu alitaka tumuite dada yake hapa confess mbele yake. Sasa hiyo tunaiweka vipi? Na jana washatoka Challenge.
Lakini umeona mimi? Mimi sitaki tu aje dada. Kama ina uwezekano hata mwanaume awe.
Utawahitaji mzee, washatoka kushoot challenge.
Hiyo nayo ngumu. Cha kwanza mimi nachoamini damu nzito kuliko maji. Umeona? Dada anaweza akaja.
Dada yake anaweza akaja.
Tukimwambia kama mdogo wake labda amepata matatizo.
Sasa najua kwamba amepanga sehemu kwa maana ya kweli ya.
Lakini mwanaume
tunampata
vipi?
Au dada yako unamuogopa? Unamuogopa dada yako?
Sikia, nimepata wazo. Nimepata wazo. Sasa sijui kama linaweza likawa zuri au likafanikiwa au vipi.
Wazo gani?
Si huyu anasema dada yake hajui kitu. Abduli ajibu message. Hapa amtumie message Abduli. Amwambie aje Abduli, naomba leo mimi na wewe ufanye juu chini tukutane sehemu fulani. Usipokutana na mimi leo, namwambia kila kitu dada. Na isitoshe message zangu mimi na yeye zipo.
Atamuonyesha ushahidi wote.
Leo nitamuonyesha ushahidi kila kitu. Wewe uliniambia nifanye siri, utanihudumia kila kitu, lakini naona hivi vinafanyaje? Vinakushinda. Hivyo vyote andike kwenye message. Afu tuone Abduli atajibu ama atakausha.
Atakausha.
Mimi na imani hivyo Abduli anaweza akajibu.
Hiyo sawa. Hiyo ina make sense kidogo. Au unasemaje?
Unaweza kufanya hivyo ili tumpate na Abduli, kwa sababu akija dada tu dada
Tumpate na Abduli akija dada Abduli naye aje confess kwa nini ametoka na mdogo mtu.
Kwanza hiyo nani ya jana, challenge ya jana kwa Zompa ilikuwaje?
Mimi sijaiona.
Mimi sijafuatilia.
Ila ndio umeiona? Walikuwa wanagombana wao wawili au ilikuwaje?
Ni kuhusu rafiki wa dada.
Rafiki wa dada yake.
Wa dadangu mimi.
Umesikia? Fanya kitu kimoja. Tupe namba ya dada yako. Tumpigie. Tumuite dada kwanza.
Wakati unampigia dada sasa, ili tutengeneze kitu kisiwe kirefu sana.
Wakati mimi nampigia dada huyu anamtumia message Abdul.
Tuone kama atajibu.
Sawa.
Mpe namba ya dada. Bwana hapa anapigiwa sister yake. Sister kwa zamani?
Suzy.
Da Suzy anapigiwa Suzy, lakini pia Abdul anatumiwa message. Tuone je. Na kwanza kina Abdul matatizo gani mwanangu? Abdul unajua kesi za Abdul zimekuwa nyingi.
Unajua kina Abduli sawa sawa na kwa Wakristo kina Kevo.
Kevo wewe umeona? Abdul hajatulia.
Abduli Mohamed. Waga washenzi hao.
Sema fresh.
Haya sawa, ngoja tumpigie.
Watu muone Abduli leo. Mtumie message
hapa. Nimpigie dada yake. Si ushamtumia Abduli message?
Ushatuma?
Imefika.
Alo kamsave my Abdu. Mbona umemsave my
Sasa Abduli mpendi.
Kamsave my Abdu.
Sasa dada yako kwa mfano akiona.
Dada yako akiona.
Nimesema kawaida tu.
My Abdu
My Abdu, my Abdu kawaida.
Inaita simu yake inaita.
Anapigiwa Suzy.
Hello.
Hello.
Habari?
Salama.
Mzima.
Mzima. Ongea na nani?
So samahani, naongea na Suzy?
Sawa, ndo mimi.
Na sasa hapa unaongea na Msamaria Mwema. Hapa tuna mdogo wako Karen. Amepata ajali hapa kidogo hapa Mikocheni.
Nini? Unasema sehemu gani?
Mikocheni hapa.
Hebu nipe kwanza namba nimsikilize. Hebu nipe simu naongea naye kwanza. Kama mchanganya akili.
Sasa sijui hata kama ataweza kuongea, hebu nimfuate kidogo msikie. Huyu hapa.
Hello.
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 Suzy, umekuwaje mama?
Nakuomba uje hapa Mikocheni dada.
Sawa, nitumie location uje.
Sawa.
Na dada tunakusubiri, naomba uchangamke kidogo basi.
Sawa, nitumie location uje.
Na
Ashakata. Anakuja, mtumie location. Sasa mtumie wewe, mtumie huyu. Mtumie hata wewe.
Nimtumie mimi huyu, akimtumia si ataona.
Eh, hata na wewe mtumie huko.
Nani? Nimwambie hapa andike Nexus.
Eh, mwambie andike Nexus hapo. Nexus Entertainment.
Entertainment kwenye Bolt inakuja.
Inakuja kwenye Bolt. Bwana Suzy anakuja. Usimuogope sawa. Akifika wewe relax.
Shamtumia.
Sawa. Shamtumia. Sasa sikia. Kwa sababu si anakuja. Huyu kakake amini Abdul tunamfanyaje?
Abdul mbona hajajibu hata message?
Abdul hajajibu. Hajajibu. Du. Sikia, mimi nafikiri tuweke viti hapa kwanza.
Ah, kama wakitokea wamekuja tu.
Nataka niweke kiti hapa na hapa
Kwa hiyo wao watakaa hapa au sisi tutakaa?
Sasa inabidi ukae, hao inabidi wakae hapa.
Ah, okay.
Wakifika. Amepiga. Ndio huyo anapiga.
Halo?
Ndio huyo.
Halo. Nimekutumia hapo location dadangu, umeiona?
Nimeiona.
Na basi sawa, tunakusubiri hapa.
Sawa, dakika 5.
Ah.
Sasa mimi nachukua viti hapa. Sikia. Kikae kama sisi tunavyowekaga hapa. Nyuma ya kamera tuko na G Maker, G Machine. Lakini bila kusahau kusubscribe channel yetu. Najua kuna mtu anaangalia mpaka sasa hivi lakini bado hajasubscribe.
Ni kweli.
Acha roho mbaya.
Yaani unakuta kwa mfano mimi na video ina viewers 40,000.
40,000.
Lakini ukiangalia subscribers pale wachache.
Wachache.
Kwani fanya kusubscribe.
Bwana, kama umeangalia mpaka sasa hivi hapa. Tunaomba. So yeye bwana msiogope.
Bwana, cha msingi na cha sekondari tuendelee kupeana support, subscribe, like, comment, lakini pia usiache kushare mitandao yote ya kijamii, sababu support yao ndio inayotutia sisi nguvu. Lakini tukiona
Ndio ugali wetu. Ndio ugali wetu.
Anapiga?
Anapiga.
Tulia, subiri, subiri.
Weka loudspeaker.
Afu weka loudspeaker.
Hello?
Hello.
Habari.
Basi tu wewe. Vipi, mbona hii message ulionitumia nashindwa kuielewa? Sikuelewi, mbona kama unanitisha nyau hivi, kwani kuna nini?
Yes, tukielewa nini muulize. Wewe Abdul,
Wewe usichokielewa ni nini Shem?
Wewe unazingua. Unazingua. Sasa ndio mambo gani? Yaani unakuwa kama unanitisha mimi nyau tena. Eh? Yaani unatumia message za vitisho. Sasa unataka kumwambia nini sasa dada yako? Eh?
Sasa mtu atoe huduma wewe ufanye nini? Wewe unakula wapi?
Wewe uwe msiri. Eh? Wewe kausha kuwa wewe mbona unakuwa kafiji lako bovu? Eh?
Mwambie Abduli, fanya nilichokwambia, njoo nilipo.
Wewe fanya uje nilipo.
La sivyo mnamwaga mchele hadharani.
Ukichelewa tu mimi nitasema tu.
Na message zako nzuri
Sasa usifanye hivyo sasa.
Na hii simu nimerekodi, mwambie.
Jana tu kwanza mazonge yamenisibu kule kwa Zompa. Eh? Na wewe mwenyewe unaelewa nadhani. Alafu sasa leo unataka kusema nini? Eh? Bwana mimi ushaniumiza kichwa mpaka saa hizi, yani mpaka kichwa kinaniuma tu.
Mwambie aje, wewe njoo.
Nafanya nini? Na unataka kumwambia na dada yako?
Ukitaka kuelewa cha kufanya njoo.
Wewe fanya uje tu. Tukitaka tuelewane vizuri mimi na wewe, njoo.
Alafu mwambie haiwezekani miezi mitatu hajakutafuta. Hivi ana akili?
Basi kwa hiyo wewe umesema uko maeneo gani?
Nipo Mikocheni.
Mwambie kama una boti andika Nexus Entertainment. Kwanza muulize kwa
Nakutumia location uje fast.
Muulize yuko
Uko wapi kwani?
Mimi nipo Kariakoo huko. Asante. Yaani mimi ushantia wengi mpaka dakika hii.
Jana nimetoka kukumbwa na mengine. Sasa hizi tena leo unaletea mengine mapya, unataka kumwambia dada yako.
Basi fanya uje.
Ah. Sikuwa bwana, poa basi, nipe dakika 0 hapo mimi nafika.
Poa, nakutumia sasa hivi location.
Unajua angekusikia jamaa anaongea kwa sauti.
Hajanisikia, nilikuwa naongea. Wasema huyu jamaa hujua ajitambue.
Jamaa anaanza kufoka sana, foka nini?
Mtumie hapa. Hapa subiri kwanza.
Mwambie andike Nexus Entertainment hapa.
Ah, kwa hiyo hapo pamoja na mkewe.
Hawezi kuwa pamoja sasa kama wamezinguana ina maana. Sio wamezinguana wamesema? Jana kwenye challenge wamezinguana na mke wake. Na maana wana vipengele.
Sasa kaa pamoja afu ukiwatumia wote Nexus wakashtuka. Mimi dada mtu nimemwambia Nexus Entertainment.
Hamna.
Sawa. Ushamtumia? Tusikilizie.
Kuna mama alikuwa anagonga hapo.
Usiku anasemaje?
Jirani tu hapa pale. Achana.
Ah. Kwa hiyo Karen, wewe una mpango gani yani haswa na huo ujauzito?
Sina cha kufanya zaidi ya kulea tu. Sasa nitafanyaje?
Kweli.